Sasa kuivana bro, mimi as long as niko hapa. Ai, mbaya.
Lakini mimi Nakutambua, mimi nakutambua.
Ni mbaya, my friend.
Unaona?
Hmm?
Sasa mimi naona hiyo connection, mimi naomba ivane, buda.
Hii connection itaivana, bro. By next week tutafanya hiyo mchezo, tutacheza hiyo mchezo, apate job, aende. Na hiyo story ishe kabisa.
Lazima ishe juu.
Unaona?
Buda, mimi nakwambia isipoivana, bibi ananinyonga walai.
Ah bro.
Juu Unajua utabaki na rafiki, buda.
Lazima ivane. Ah,
Si lazima tu plan venye anasonga.
Hii lazima ivane.
Mimi nakutambua.
Hmm?
Najua connection itaivana.
Ah, lazima itaivana, bro.
Lakini sawa, acha nifike hivi.
Wewe, Acha hata mimi nataka kushuka hivi. Au tutagongeana by next week lazima
Sawa. Najua kwenye ndakutoa masaa ya jioni lazima tukae tu plan plan.
Si ndio? Wazi bro.
Haina noma.
Nimebeba mzigo mzito, moyo wangu unalia. Eyu, Mungu wangu nitazame.
Tasha. Mama aje na huyu mtoto.
Ah, huyu mtoto wangu mi asinang'ang'ana tu na yeye kumlea.
Wewe venye utafanya, itabidi umeenda kwa mwenye mtoto.
Mimi?
Unajua kitu ya kwanza sijamwambia babako, na babako akijui mambo itakuwa mbaya.
Mimi mama nirudi kwa mwanamume mwenye alikataa mtoto wake? Mimi? I never. Ah ah, si mimi.
So utakaa wapi?
Aya, nitajipanga. Nitajipanga kama msichana.
Better ujipange mapema.
Na mimi nitajipanga na mtoto wangu, mtoto wangu si shida.
Unaona saa mambo yenye ilikuwa imehappen ile siku nyingine hapa. Mzee wako anaitisha mahari, sasa tunatoa wapi?
Mambo na mahari si alileta, so kwa nini inarudingi? Kwa kama ni kurudi nyinyi ndio mlipatiwa, so but mimi najipanga maisha yangu.
Mimi ni juu ya carelessness yako.
Carelessness. Eh?
Hmm. Kelele yako ndio imetufikisha hapa na ukaletea familia hizi mashida zote.
But after all najitegemea. After all mimi najitegemea. Mimi bora niko na mtoto wangu maisha.
Itabidi umetoka kwangu, ndio maana uko na hiyo mdomo refu hapa.
Mimi naenda kujipanga.
Nini hiyo uko nayo ya kujipanga?
Ai, si lazima nikuwa nimejipanga panga kama msichana.
Wapi?
Aya. Si lazima nikuwe na show off kama nimejipanga, but mimi nimejipanga.
Itabidi sasa wewe umejipanga juu sasa unaona dadako Tina ameenda kwa mume wake. Ndio huyo mwingine ametoroka nyumbani. Nyie hamtanikula kichwa venye mnataka. Unasikia?
Na acha nikwambie, hapa ni kwetu, sawa? Hapa ni kwa babangu, sitoki.
So unapandishia nani sauti?
Eh, wewe unakuja kunitishia eti nitoke kwako? Hapa ni kwetu, wewe ndio uende kwenu, mimi niko kwetu.
Wewe msichana uko na kiburi.
Mimi niko kwetu, ulijua hata I blame you vile umetulea.
Tasha, ni mimi unapandisha sauti?
Eh. Wewe beba virago vyako enda kwenu, mimi niko kwetu.
Acha tuone mahali utafika. Acha babako
Wewe kazi ulile, ni mtoto yupi wako mzuri huku?
Ningewabo.
Hata unashindwa ni laana tu zinafuata familia, ni mtoto yupi mzuri?
Nikome. Babako lazima ajue ukweli sasa.
Si ajue. Ai, kwa nini unadhania niko desperate hivyo? Hata hapa naweza toka, nende nikajipange kimaisha yangu, hata naenda kwetu, naenda kwangu. Ah, nadhania ni unaniweka uhai. Enda kwenu, mimi niko kwetu. Ah.
Nimebeba mzigo mzito, moyo wangu unalia. Eyu, Mungu wangu nitazame kwa hili fungu nalopitia, niwe umeliruhusu aumia.
Fiti lakini.
Niko sawa, niambie nini imekuleta hapa kwangu?
Ah, sasa unajua tu nimeamua nikutembelee mjomba. Nakumbuka ile time nyingine ulikuwa kwangu mambo haikuenda vizuri.
Eh, ni kweli.
Nimeamua nikam nijue kama uko fiti.
Niko sawa.
Alafu kwani aunt alienda wapi? Sijamuona.
Ametoka kidogo, ameenda shughuli yake.
Oh. I hope uko fiti lakini.
Niko sawa kabisa. Niambie nini imekuleta.
Hata nimeamua tu nikam nione venye umekuwa, lakini tumepatana na bibi ya ndugu yangu. Tukaongea ongea hivi nikaona hayuko mbaya, lakini bado niko na maswali kadhaa, lakini ni sawa tu. Lakini ile time bado nilikuwa nimechomoka, mambo ilikuwa aje huko na yeye?
Yeah, so ni ukweli hivyo umesema.
But sipendi kuongelea mambo ya watu kama wako hapo wajidefend.
Wacha.
Unaelewa? Yeah, so hatuwezi kuwa tunaongea mambo ya mtu mwingine wakati yeye hayuko hapo. Juu itakuwa ni kama tunamsengenya. Sijui kama unanielewa.
Eh.
Yeah, kama ni hivyo, basi I think umenielewa. Sasa unaweza enda sasa, ama kuna vingine nitakusaidia.
Lakini mjomba, unakumbuka angalia time bado nyinyi mlikuwanga close, mlikuwanga marafiki vizuri, ndio at least unajua kuna vile kakangu anatupeleka mbio. Unajua nyinyi mlikuwa marafiki vizuri sana na yeye, hata mnajuana na mamake vizuri.
Ni sawa, kujuana ni hali ya maisha.
Unaona?
Lazima tujuane, sisi ni binadamu, lazima tujuane.
Ile venye unajua kuna ile connection at least unaweza kuwa unajua at least nani alifanya vile mimba ikatokea.
Unamaanisha nini, kijana?
Mjomba, tunajua venye Sam anakuanga. Sasa unajua pia Regina ako na mimba. So unajua unaweza pata Sam anakasirika mpaka analeta ngori zingine. So mimi nilikuwa nataka kujua kama at least uko na ka clue hivi what happened. Ndio at least tukuange in the line.
Kijana, nimeshakwambia tena mara nyingine, sipendi kuongea mambo ya watu kama hawako hapo. Labda kama unataka tuwaite wakuja hapa tuelezee wakisikia.
Sasa mjomba, unajua tuongelelei kwa njia mbaya.
Mambo. Hata ni vizuri nimekuita hapa. Niko na matatizo.
Matatizo gani?
Sam
Sam.
Anitaki kabisa.
Kwani mlifanyana je na Sam na venye mlikuwa mnapendana?
So Sam venye si unajua ako na pesa. Unaona? Alafu sasa ndo akaenda Nairobi. Sasa kumbe venye alienda Nairobi akapata pesa. Ndo sasa akaniacha, nikasikia ako na bibi.
Ati ako na bibi?
Eh.
Lakini Shabani, unajua mapenzi ni kuvumiliana.
So labda tuwaite wakuja hapa ndio sasa watuelezee.
Lakini unajua mjomba, hatuongelelei kwa njia mbaya. Hii ni story na familia yetu. Lazima tukae kujua familia yetu venye inaenda, tuiweke kwa line. Mimi sitaki tu break hii familia by the way. Mimi nataka kila kitu iende line. Ndio maana nimekuja hapa.
So kuna mkutano naenda na we sijui kama unaweza toka kwangu kidogo, alafu nitakuja huko.
Sasa mjomba, kwani unanifukuza? Mimi nimekuja hapa roho safi tuongee.
Mimi nimekuambia naenda. Sasa unafaa kungoja na kupanga. Tumeelewana?
Kwani kila time mtu akitembea, Kila time mtu akitembea,
Kijana, nyamaza. Nikwambia kuna mahali naenda, toka kwangu, alafu mimi niende shughuli.
Mjomba, lakini nikuulize. Mbona kila time tena sisi wote mpaka dadangu akitembea hapa, isipokuwa dadangu anatembeanga huku anakaa. Sisi wengine wote unatufukuza.
So nataka kumaanisha nini? Dada yako anakujanga hapa tunakaa na yeye. Unajisikiza ukiongea?
Kama alikuja uko na mkutano. Mimi nikikuja uko na mkutano. Mbona utakangi tuongelee? Hii ni tunaongelea story ya familia, tunataka ikuwe line.
Sasa Mimi nijieleze kwako. Mimi nijieleze kwa mtoto. Wewe si ni kijana ndugu yangu.
Hata kama
Unajua tumeuza ng'ombe ndio tukusomeshe.
Sikatai.
Unajua ni mambo mingi sana tumefanya ndio ukuwe hapo huko. Na unakuja kuniongelesha hapa vile unataka. Nikikwambia naenda mahali kwenda kutafutia wengine chakula, eh? Na kujua vile maisha yenu ya kesho itakaa, wewe unakuja hapo kuniambia ati dada yako anakuja hapa tunakaa na yeye, na yeye ukikuja na kufukuza. Si ati nakufukuza kwa ubaya, ni shughuli ziko na unafaa kunisikiza.
Lakini mjomba, unatafutia kina nani? Si auntie yako job.
Lakini nini?
Si yako auntie yako job. Una mtoto saa hizi.
Unawapangia maisha yao.
Pangia hii familia yetu.
Na kijana hata haizi ongea hiyo story tena.
Nimebeba mzigo mzito, moyo wangu unalia. Eu, Mungu wangu.
Saa ana nitafanya aje na anitaki? Hmm? Wewe unaweza ni advice aje?
We, Shabani, mapenzi yako na Sam ilikuwa nzuri tena sana. Hata mi ningependa nipate mtu mwenye ananipenda hivyo, lakini juu sasa kuna bibi, sijui hata nitakwambia aje, lakini sitakudanganya.
Ama nimwende niende kwa mchawi?
Eh, Hiyo ndo solution, ni mchawi tu tutaendea.
Si ndio?
Sasa tutafanya aje? Alafu kama ulikuwa unampenda ile harakati ya kuwa na pesa, sasa hii ako na pesa.
Eh, hakuwa na pesa.
Itabidi tumefanya hivyo.
Tutaenda. Kama kuna mtu mwenye unajua anaweza nipeleka kwa mchawi.
Unajua Shabani, wewe ni rafiki yangu na siwezi taka uumie. Kuna mtu najua mwenye anaweza kukusaidia.
Utanipatia namba yake.
Lazima huyu mwanaume
Lazima kwanza sasa hivi venye ako na pesa.
Lazima tuzikule hizo pesa, ndizo tunataka.
Exactly. Lazima.
Nitashukuru sana ukinisaidia, rafiki yangu.
Nitakusaidia.
Haya, sawa, si tutaonana?
Haya, tutapatana.
Haya, nitakupigia.
Haya.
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 Hivi unavyonifanyia naomba visijirudi kwako, maana ninaupenda moyo wako. Nimemwona umempata mtu wako, naendana sana na mimi sio type yako, mateso na baridi silali naweweseka kulikosa penzi lako dosari, nadhalilika wakunipendeza amekuwa dhohari nini
Hassan. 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 Unisikii?
Sorry. Kuna vitu nilikuwa nafanya hapa hivi.
Vitu gani hizo?
Hanipendi, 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 hanitaki tena, jamani, hanipendi.
Hassan, you're back. Mbona leo uko na wasiwasi?
Sina wasiwasi, niko sawa.
Uko sawa kabisa?
Niko sawa.
Hata mimi naona uko sawa. The best man in the world. Si ndio?
Kwani kuna shida?
Ah, hakuna shida. Nataka uniambie. Bwana, unachukua nini?
Mbona unashika simu yangu?
Ah, ngoja. So simu yako ni yako lakini sisi Ngoja.
Sasa mbona unashika simu yangu?
Nataka uniambie hizi picha ni za nini? Nakuuliza huyu ni nani? Who's this? Ati ngoja ngoja, amekwambia mpatane wapi? Mnapatana wapi? Ni wapi mnapatana? Ni wapi mnapatana? Hakuna kitu naliza usini. Acha wewe mwanaume unanijua vizuri wewe. Unanijua vizuri.
Mzigo mzito.
Wewe. Ni nini shida yako? Huyu ni nani?
Aya, listen basi usikie.
Ni nini? Niambie, niambie. Utakula makofi saa hii akiaswea. Hizi mata naweza ipasua. Ni nini?
Unanikalia kwa nyumba.
Eh, nitakukalia. So kulipa rent kwani mimi silipangi?
Let me tell you.
Ni nini?
Unajua ni aje?
Ni aje?
Unajua binadamu ndio wafanye binadamu wenzao kuwa wabaya, waonekane wabaya. Na wewe unataka kunifanya nionekane mbaya.
Aki nitakufurusha. Nitakufurusha. Unajua unijui.
Ah.
Unijui.
Sikiza basi.
Nini nasikiza?
Unataka aje sasa? Unataka aje? Mimi kama ni nyumba nitakuachia uende uishi mwenyewe hapa, nitaenda by the way.
Ni sawa, kulea kwa hakuna shida. Nakuuliza huyu ni nani?
Sasa hii ndio inaleta shida.
Eh, who's this?
Umeona Haya.
Why you cheating on me?
Umeona nimemrudishia message? Sijamrudishia message.
Hakuna tena kuuliza tunapatana lini? Mnapatana lini? Niwapeleke. Unataka aje?
Hakuna kitu mimi nataka.
Hakuna kitu nataka.
Unanikalia hadi kwa nyumba yangu, ni nyumba nalipa rent unanikalia, unataka
Si pia mimi nalipa. Eh? Sibaingi chakula.
Nitakuachia niende.
Enda, toka. Toka, toka. Acha nikupe nguo zako. Shika. Shika.
Hivi unavyonifanyia naomba visijirudi kwako, maana ninaupenda moyo wako.
Toka, kwenda. Shika.
Nimemwona umempata mtu wako, naendana sana na mimi sio type yako, mateso na baridi silali naweweseka kulikosa penzi lako dosari, nadhalilika wakunipendeza amekuwa
Nimekuwa tu nikikutaka for long, nasikianga tu nakutaka.
Kunitaka. Wewe endelea kunitakataka. Pia mimi kuna watu.
Nimekutext for a long time, hata hutaki kureply text zangu. Unaniblow tu alafu sometimes una grey.
Reply. Sikia, sikia, sitaki kureply kwa sababu niko busy.
Niko busy.
Lakini hata ukiwa busy, si unafaa tu uangalie wenye wanakutafuta.
Okay, sasa hii niko free na nimekuja nikuone sasa niambie.
Ah, mimi tu nilikuwa tu nakuonyesha tu venye nakupenda juu I love you. Eh, nakutakanga for a long time. Na wewe hauna time ya kuangalia text. Mimi nakutafuta na kupigia hauchukui simu zangu.
Aki besi umenipotelea maana hadi nikasema nitakutafuta.
Sasa usikini shughuli zimekuwa mingi.
So umeona hapa ni mti iko hapa.
Ah, where is a bro? Niko na stress zangu afu unaniletea stress. Sasa besi niko nakwambia hivi. Imagine my man is cheating on me.
Wow.
Imagine mimi hata sijui hiyo ng'ombe inachitiwa ni gani.
na besti yako ama mwingine ama ni nani? Niambie ulimpata aje akikucheat?
I just found on his phone. Nikaona ametumiwa picha, nikaona messages mpaka sijui atapatana, sijui hata sijui hiyo hoteli iko wapi.
Na huyo msichana bado?
Eh, imagine.
Walikuwa wapatane na yeye
leo leo. Nimemfukuza hata.
Umemtolea nguo nje. Lakini maana hujafanya vizuri.
Imagine this guy is cheating.
Umempata tu once na ushamfukuza.
Of course.
Ai.
Alafu ananiambia ati nalipa rent.
So,
that's my brother.
Ah, wewe si ni brother na
Besti unakuanga mtu mbaya sana na hujai ni introduce kwa brother yako.
No, you know this is my brother.
Lakini unakuanga tu mbaya. Mbona unakuanga hivyo?
Okay, sorry, ni forgive me.
Hapana.
This is my brother. Okay, bro, meet my friend anaitwa Tracy.
Poa sana, uko aje?
Okay, pia tunacheki kuna rafiki mrembo lakini
Ndio mimi hapa. Hata mimi nilikuwa nikutafute. I'm going through a lot. Stress. Sijui, stress is killing me in my house.
Nilikuwa nataka tuongee.
Tutaongea. We can go to the house. We have some talk. Mimi kwanza niko na stress.
Wala sina sababu kuwa mbali nawe. Mungu yupo kati yetu, takuwa sawa. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, last chance.
Hivi unavyonifanyia naomba visijirudi kwako, maana ninaupenda moyo wako. Nimemwona umempata mtu wako, naendana sana na mimi sio type yako, mateso na baridi silali, naweweseka kulikosa penzi lako dosari, nadhalilika